Nafundisha wanaume, nikaambia wanaume, sio kila vita tunashinda kwa kushinda. Vita zingine tunashinda kwa kushindwa. Yaani ukikubali kushindwa ndio ushindi wako. Nikawaambia wanaume, ukipambana na mke wako kila wakati ushinde, hiyo ndoa itakushinda. Kuna wakati unakubali kushindwa ndio ushindi juu ya mke wako, mambo yatakaa sawa. Amen. Lakini ukisema mimi niko kwenye site yangu, niko site yangu, watakugonga. Kuna wakati ukiwa barabarani unakubali ujinga, unakaa pembeni. Maana unaona mtu ameovertake na anakuja upande wako, unasema this is my site. Hiyo site utaenda kujua haki zako ukiwa hospitali au uko mikononi mwa Ibrahim. Ndio akwambie, mwanangu, umefika huku kwa haki, ulikuwa kwenye site, njoo ukae kifuani hapa upumzike. Yaani kuna wakati mwingine unakubali. Ndio maana tunaposomea udereva wanasema ukiwa barabarani ujue mwenye akili timamu ni wewe peke yako. Wengine wote vichaa, mazuzu, mazezeta, hawana akili. Ni wewe peke yako uliye na, hao wote ni vichaa wanaendesha magari. Sasa wanasema unapoendesha kuna kipengele wanasema ujihami cha kujidefense. Sasa huwezi kujihami kwa kuwasha taa wakati mtu kule anakuja spidi. Kubali kushindwa, uende pembeni kwa majani, huyo mjanja apite vye, alafu ajisifie aseme angebaki ningemozoa. Anasahau kwamba sio tu angekuzoa, mungezoana. Lakini hawezi kufikiria hayo. Kwa hiyo wewe unakuwa mjinga kwa muda, unakubali kushindwa ili ushinde kile kifo kilichokuwa kiko mbele yako. Jiweke tu pembeni, kama kuna kanafasi jiweke pembeni, apite fyu, na wewe utaendelea, kuliko ukakomaa, mimi niko kwenye haki, niko kwenye haki. Itafute hiyo haki, itaondoka na miguu yako. Unasema tanilipa. Sasa akikulipa na miguu, ana uwezo wa kulipa. Sasa wakati unaanza, unatoka hapo unawaza nini ile wheelchair. Kwa hiyo nikawaambia hata sisi wanaume unapoishi na mke wako, kuna wakati unaona tu huyu ka overtake hii site anayokuja kweli sio ya kwake, lakini kwa spidi hii na mimi nikikomaa kitakachofanyika ni nini? Mtaenda kuzitafuta hizo kwamba hii ilikuwa haki. Mtakutana na neno gumu linaitwa divorce. Watakaoteseka ni watoto. Yaani wakati ungemaliza vita kwa kushindwa, alafu mpaka yeye akajisifia, niko naye. Nikasema haombi msamaha mtu hapa, usinichezee. Lakini akaomba msamaha, nikasema yes. Lakini kumbe katika ulimwengu wa roho wewe ndio mshindi. Kwa sababu nilikuwa nafundisha semina ya ndoa, nikawaambia Mungu ni wa ajabu sana. Kila ndoa anaweka kichaa na mzima. Bishop ananiangalia. Na unajua kwa nini ananiangalia? Anajiuliza, kwa hiyo kati yangu na nani? Kila familia lazima wepo mzima na kichaa. Mzima amcontrol kichaa wake, kichaa amsumbue huyu mzima. Kwa hiyo ukiona watu wamekaa kwa marriage, wamekaa miaka 10, 20, 5, 7, 8, mpongeze huyu anaye control kichaa wake. Sasa swali, unafikiri kati yenu wale mlio kwa marriage, punga mikono namna hii, wale mliooa, unakaa kwenye ndoa, Nani kati yako ambaye ni mwenda wazimu anakontroliwa na mwenzake? Punga mikono wale watu wazima ambao wanawakontrol vichaa wao. Unajua kwa nini watu hawapungi? Kwa sababu wengine wamekuja na partner, yani yuko na mwenzake. Sasa sema akipunga, kwa hiyo kanisani usema mimi ndio kichaa. Lakini utamjuaje? Utajuaje wewe ni kichaa? Vipimo ni rahisi tu. Mkivurugana, kwa sababu kuvurugana ni kitu rahisi. Hakuna ndoa utasema tumeishi miaka yote hatujawahi kukosana. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu ulimi na meno vinapendana sana. Vyote vinafanya kazi moja, kugeuza geuza chakula na kutengeneza maneno. Vyote vinafanya kazi. Lakini kuna wakati vinangatana. Unakuta jino limepitia ulimi kaa. Alafu ulimi anamuuliza, sasa wewe mimi nimekuwa chakula tena? Anasema samahani, samahani. Wanaombana msamaha, mambo yanaisha, wanasonga mbele. Huwezi kuona ulimi unaomba kutoka au meno. Ndio maana hata meno yakitoka ulimi unaumia kwamba rafiki zangu wameenda wapi. Ukiangalia mtu mwenye mapengo, ulimi hautulii. Wakati wote unatafuta wenzake. Ulimi unatafuta wenzake kwamba walikuwa upande huu, wameenda wapi? Watarudi lini? Yaani wakati wote mtu anaamka, anatembea, anatafuta wenzake. Ni wale wale walikuwa wanangatana, lakini walikuwa wanasameheana, maisha yanaenda. Amen. Kwa hiyo kwenye ndoa mnaweza mkangatana siku nzima hamuongei. Kuna wale ambao ni vichaa zaidi, siku mbili tatu wanapishana kama tukutuku, inaenda. Lakini mwisho wa siku wanakubaliana, mambo yanaendelea. Sasa utajueje wewe ni kichaa? Yule anayekuwa wa kwanza kuomba msamaha, huyo ndio mzima. Ndio mzima, ameziona breki. Wewe unasema wewe ndio mwenda wazimu anayeongoza nani. Kwa hiyo ukiona mwenzio anakuomba msamaha, ujue huyo kwenye familia ndio Mungu aliyewajalia mtuliza bahari. Yeye ndio fire ya kuzima moto. Amen. Siku moja tulikaa kwenye kuna watu walikuwa tunawafanyia conciliation ambao walikuwa wamekosana miaka 15. Unajua hakuna ndoa zinasumbua kama waoane mwanasheria na mwana falsafa, filosofi. Au kazi ni kweli, kwa sababu kila mmoja anatumia elimu yake kuponda mwenzake. Mwanasheria anasema kifungu cha sheria cha 75B kinasema hivi na hivi. Yule mwingine anasema unajua Aristotle aliwahi kusema hivi na hivi. Unajua, kwa hiyo kila mmoja, huyu ana defend kwa sheria, huyu ana defend kwa wanafalsafa, mafilosofa wale mathinkers. Kwa hiyo kila mmoja walipokosana ni miaka 15. Wamejenga compound yao kubwa, wana nyumba mbili, wakagawana. Mmoja akawa anaishi ile, mwingine ile. Miaka 15. Mpaka walifika mahali wakawa wajirani wema. Kiasi kwamba mmoja asipopika mboga anamuomba mwenzake. Anasema umepika mboga nyingi? Anasema sio nyingi sana. Tugawane hiyo hiyo. Anampa mboga, huyu anaenda kusonga sima, ugali. Wanakula, wanazimana sabuni, nini, ni majirani wema. Lakini walikuwa ni mke na mume ila wakashindwana. Sasa nimeenda kuhubiri hapo. Mchungaji akasema, wewe nimekuona ukishughulikia mambo ya familia. Umebezi hapo. Mafundisho yako yote yanahusu familia. Lakini kuna mfupa hapa utauweza. Kuna bones ngumu imetushinda fisi. Wewe utaiweza? Nikamwambia nipeleke na mimi nikatafune. Akawaambia wale tutakuja na mchungaji hapo, tuzungumze kidogo. Wakasema sawa. Wakakubaliana. Tukae wapi? Wakasema kukaa kwenye nyumba hii, huyu hataki na yule hataki. Kwa hapo nje walijenga kajengo kazuri ka kupumzikia hapo. Kwa kila mmoja anapumzika kwa wakati wake.
Kwa hiyo tukasema tuonane hapo sasa mnapokutana hapo, kwa sababu hakuna mwenye na haki, wote tuonane hapo. Tukakaa toka saa 9 ile ya mchana mpaka saa 11 alfajiri tuko hapo. Mwanafalsafa na akina Aristotle wake, sina akina nani, mwanasheria na vifungu, sheria, sheria. Tukaona sasa mwisho usiku nataka kwenda. Kwa hiyo ikabidi tu ni mimi niwaambie, nikamwambia pastor, hapa tutumie njia mbadala. Akasema njia gani? Nikamwambia wewe subiri tu. Nikamuondoa mmoja, nikamwambia wewe nenda kule, ingia nyumbani kwako tutakuita. Tukabaki na mmoja, tukamuuliza, hivi wewe, hivi unavyomuona mwenzao yule ni mzima yule? Akasema, mimi mwenyewe namuona. Sasa wewe unaona kabisa yule ni kichaa kabisa yule, yule sio mzima kabisa yule. Wewe ndio mwenye akili. Unashindwa hata kumwomba msamaha kichaa wako yule, mambo yaishe. Sasa kweli tena kweli. Ambia yule sio mzima kabisa yule. Wewe ndio mwenye akili. Kweli kweli. Haya. Tukamwambia wewe ondoka, tukamuita yule. Tukasema wewe tulikuondoa kwa sababu wewe unaonekana una hekima, una busara, una akili. Huyu mwenzako huyu ndio sio mzima kabisa huyu. Ndio tumeongea naye. Wewe unashindwaje kumwomba huyu ukichaa wako huyu? Sasa kweli, kweli, kweli. Tukawaita wote. Haya, mnasemaje sasa? Wote wakakutana chini, wanapiga magoti. Nisamehe, nisamehe wewe, nisamehe. Sasa kama yameisha kumbatiana, wakakumbatiana mwa. Mambo yakaisha. Mpaka leo wanaishi kama wako honeymoon. Kwa sababu gani? Kila mmoja anajua naishi na kichaa mwenzangu. Kwa hiyo akifanya mambo anasema, wachungaji waliniambia huyu sio mzima. Huyu na yeye anasema, wali. Kwa hiyo saizi wanaishi vizuri. Sio kila jambo tunashinda kwa kushinda, zingine tunashinda kwa kushindwa. Yaani wewe unakuwa mpole, wewe unaamua kunyamaza ili mambo yaende. Wanandoa, umeshajua sasa kichaa nini na nyumo? Umeshamuelewa? Kwa sababu wewe kama mwaka mzima wote unaisha, hujawahi kuomba msamaha, hujawahi kusema nini, wakati wote unajidefend, wakati wote nini, ujue wewe ndiye kichaa wa familia. Ila shukuru Mungu alikupa huyo mzima. Ndio mnasonga. Na mtasonga mpaka kifo kitakapowatenga. Amen. Siliona walipokutana wazima kwa wazima hawakwenda, divorce kaingilia. Walipokutana vichaa kwa vichaa, divorce kaingilia. Lakini wewe na kichaa wako mmefika mbali. Mmezaa watoto, mnaenda, mambo yanaenda. Uko na amani. Kwa sababu kishajua tu mwenzangu huyu, saa 10 kasoro ni rahisi tu. Hey. Hata jambo ambalo lilikuwa ombe yeye msamaha, muombe kwa niaba yake. Kwa sababu wanasema ukiendesha gari barabarani, endesha na gari la mwenzako. Unajua kabisa pale alitakiwa kushika breki, amegoma, nashika mimi, mambo yanaisha. Pale alitakiwa kuingia hivi, naingia mimi, mambo yanaisha. Una drive gari lake kwa kutumia usukani wako. Kwa hiyo na wewe ukiwa na akili timamu, ongoza huyo kichaa wako kwa kutumia akili yako. Mahali pa kutubu yeye, tubu wewe, ili mambo yaishi. Usiseme sasa mchungaji amekuja kutufundisha ujinga ujinga hapa. Mimi. Wewe kichaa tulia. Wewe hatuna shida na wewe. Wewe endelea na misimamo yako. Wewe tunakujua. Haya ninayosema hayakuhusu. Hata hivi unatamani usimame unifuate hapa. Tulia kichaa wangu. Wewe yani wewe usiwe na shida kabisa. Nazungumza na huyo mzima kwamba aendelee kuishi na wewe kwa mahesabu. Wangapi wanasema pastor, nitaishi naye kwa mahesabu? Bado mnaogopa kwamba mwenzangu akiniona na kamera iko hapa tuna rekodi sasa. Kwa hiyo uliponyosha mikono hivi, kwa hiyo mimi ndio mimi ndio. Amen. Kwa hiyo pointi ambayo nataka tuseme leo, kesho tutaendelea. Pointi ambayo nataka kusema leo ni hii, kwamba kama tumeambiwa tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na Biblia iko clear, haijasema tafuta watu wote wawe na amani na wewe. Nimekuchanganya.
Biblia haijasema tafuta watu wote wawe na amani na wewe. Biblia inakupa wewe wajibu, responsibility, wewe kuwa na amani na watu wote, kwa sababu habari za wewe kuwa na amani na watu wote ziko mikononi mwako, lakini habari za wao kuwa na amani na wewe na wao ziko mikononi mwao. Kwa hiyo huwezi kuwalazimisha wao wawe na amani na wewe. Wewe ndio tafuta kuwa na amani nao, kwa sababu ukisema wote watakuwa na amani na wewe ni ngumu, kwa sababu duniani wako watu ambao anaweza kakuchukia bila sababu. Hujamkosea, hujamfanya nini, kakuchukia. Sasa tutafanyaje? Anakuchukia tu kwa sababu eti unavaa vizuri. Anakuchukia tu kwa sababu eti umesoma. Anakuchukia tu kwa sababu eti una gari. Anakuchukia tu kwa sababu umeoa. Anakuchukia kwa sababu una nyumba. Anakuchukia kwa sababu tu kuna vitu. Sasa huyo mtu wewe utafute yeye awe na amani na wewe. Maana yake kama amekuchukia kwa sababu ya gari, ukauze. Kama anakuchukia kwa sababu una nyumba, ukabomoe. Kama anakuchukia kwa sababu umeoa, ufukuze mke. Kama anakuchukia kwa sababu una mali, ufirisike ili umpe amani. Wewe tafuta kuwa na amani nao. Wao wana kibarua cha kwao kuwa na amani na wewe. Maana hawa ambao wewe unatafuta kuwa na amani nao, wengine wanakuchukia tu. Unasikia tu mtu anasema, yani mimi huyu nikimuona nasikia kuvomit. Unajiuliza, una vomit kwa binadamu mwenzako? Unatapika, nimekukosea nini? Anasema basi tu damu zetu, damu, blood haziendani. Unajiuliza, haziendani kwani mimi nimekwambia nataka nikuongezee damu? Nataka nikuongezee blood kwako, kwamba useme mimi na O, wewe una B. Mimi sijataka nikuongezee damu. Mimi nataka tu tuongee tu. Sasa hapana, yani nikimuona mtu anakuchukia, unaimba praise, ukiandisha pambio haimbi. Huli kwake, humsumbui kwa chochote, wala hakuna mahali mnakutana, lakini ukisimama mbele ukianzisha tutasikia kwani wengine hawapo? Ni yeye tu. Ndio. Mtu anakuchukia tu eti kwa sababu wewe ni church elder. Yaani bishop alikosa watu kabisa mpaka huyu. Unamuuliza amekosea nini sasa? Yaani huyu ndio fulani kwenye amepewa position ya amekuwa appointed kuwa watu hawapo. Amechukia kabisa. Hatukimpanga wale wa ushers, we kaa hapa, watakuja wengine. Kisa tu kwa nini anapangwa na wewe? Anamwambia kama nilikuja mwenyewe usinipange, najua pa kukaa. Anakuja mwingine anampanga, anasema oh sawa, anaenda. Wewe kiliumana. Huyu mwingine anaenda kirahisi. Kisa tu kakuchukia bila sababu. Wewe ndio tafuta kuwa na amani nao. Yaani wewe moyo wako, kwa sababu tunachokifundisha, tunaitafuta roho yako iwe na amani. Tunaitafuta roho yako isiwe na stress. Tunaitafuta roho yako isiwe na msongo wa mawazo, iwe na amani. Lakini unakuwaje na amani katikati ya watu wasumbufu hawa? Tafuta wewe kuwa na amani nao. Kama wao hawatakuwa na amani na wewe, ni juu yao. Kwa sababu wewe tenda mema. Pati yako ni kutenda mema. Pati yako ni kufanya wajibu wako. Pati yako ni kufanya yale yanayotakiwa kufanya. Sasa kama wao wanakuchukia, it's okay. Maana wako watu duniani hatumtendee mema kiasi gani, anageuza yale mema kukutukana. Unamtumia hela, anasema sasa kama ukutaka kutuma hela si ungeacha tu. Huwezi kutuma hela hujaweka ya juu ya kwamba wakikata ndio nitoe yote. Hebu niambie, umemtumia 10,000, anakuambia hujaweka ya juu, Safaricom wanakata. Sijui nani. Sasa hapo hujanipa 10,000, umenipa 9,900. Hela umempa, umemsaidia, anakusema nazo. Unasema ngoja nimnunulie nguo. Anasema unaninunulia hizi mpya ambazo kifua zinachuja. Kwa nini usinipe za kwako hizo nzuri? Ukimpa ya kwako, umenipa second hand. Umevaa, umeona imekuchosha. Kuna watu duniani hawasaidiki. Hawana shukurani. Nitakueleza kesho kwa nini nasema hawana shukurani. Yaani kuishi na kiumbe binadamu, omba neema ya Mungu iwe juu yako.
Vinginevyo hawa watu watakuua kwa stress. Tutazungumza kesho kwa nini hawa watu tunasema nini. Ni kwa sababu mwanadamu kwa bahati mbaya sana, hiki kiumbe kinaitwa mwanadamu hakijawahi kuwa serious. Kinachokutesa wewe, unaishi na watu wasio serious katikati yao, alafu unategemea wafanye kile unachofikiri. Ndio maana mwanadamu kile unachofikiri hatakiwi kufanya ndo anafanya, kile ambacho unafikiri anatakiwa afanye hafanyi. Hawa ndio viumbe hao, hawajawahi kuwa serious katika maisha. Mwangalie jirani yako hapo, unafikiri uko serious huyu? Kama unafikiri uko serious utateseka wewe. Mwanadamu hajawahi kuwa serious. Ndio maana unapokaa nao, kaa nao kwa mahesabu, uwe flexible kama mti wa Krismasi. Unajua mti wa Krismasi, kwa nini ulipewa jina la mti wa Krismasi? Ndio mti pekee una survive wakati wa snow. Miti mingine inakomaa, snow ina nani, unakomaa. Ikiwa nzito inavunja, ikiwa nini inaunguza, inaungua. Lakini mti wa Krismasi hauungui, hauvunjwi, kwa sababu snow ikizidi una bend, ile inadondoka, ukidondoka unainuka. Ikinani una bend, unadondosha, lakini ile inayokakamaa inavunjika, inachomeka. Mwambie jirani yako uwe mtu wa Krismasi. Mwambie mimi naweza kuwa snow kwako. Ukikoko takukausha. Uwe flexible. Ndio maana wengine mnateseka kwenye mahusiano. Unaingia serious kwenye uchumba. Unasema my fiancé, I love him, I love her, I love I. Unaingia mzima mzima, ana moyo wako na kila kitu. Viumbe hawa. Ukianzisha mahusiano na kiumbe kinaitwa binadamu, moyo peleka kwa Bwana, huyu mpendane tu hivi hivi, ili akikusumbua aende, kuliko unampa moyo anaenda nao, unabaki ameondoka na moyo wangu, ulikabidhi wa nani kwa viumbe hawa hawasomeki. Ndio maana Biblia imetuwai, imesema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, ili wengine hawa uwapende, lakini sio kwa moyo wote, maana moyo wote uliupeleka kwa Bwana, kwa akili zako zote. Hawa tumia akili zile, lakini akili zote wasikusumbue. Unasema yani, pastor unaongea tu kwa sababu hujawahi kupenda. Sijawahi, mke wangu nilimpataje? Sijawahi. Mimi nakuonya vijana mlioko hapa ambao bado hamjaoa na wengine bado hamko na mafiansi, na kuandaa mapema kisaikolojia. Tafuta mchumba, tafuta mwanzishe mahusiano yatakayowapelekea, sio mahusiano yawapelekee kufanya dhambi, mahusiano yatakayowapelekea kufunga ndoa. Tafuta mtu, lakini usikabidhi moyo wako wote. Msome, mnaposomana, uchumba ni kusomana. Sasa unaposomana na mtu usikabidhi moyo wote, kwa sababu akikusoma kaona usomeki, una maandishi ya Kichina, anakuacha. Sasa unaanza kusema mimi nilimpa moyo wote. Ulimpaje wakati mtu mlikuwa mnasomana? Kiumbe kinaitwa binadamu, unasema yani silali bila kufanya. Ndio maana nakutesa na kunyanyasa. Nyie mlio na wachumba, mnaisomaje namba? Unaamka asubuhi hakuna message ya umeamkaje mpaka mchana, unasema leo simtumii nione kama ananipenda, nione how much ananipenda. Situmi message kutoka asubuhi, unakuta kavu, mchana kavu, mnaenda kulala kavu, mnaamka kesho. Mwisho ulisema situmi, mwisho yanakushinda. Mbona kimya sana? Alafu anakujibu simple, tuna mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo ina maana mimi sio ndani ya mambo mengi. Unateseka. Unamtumia message, anakuja kujibu mada ya masaa 6. Unapiga simu, anaikuta miss call 5. Unatuma message, ina maana uzioni, na yeye anakulaumu. Umemaliza betri yangu ya simu, umepiga mara 5, utafikiri niko na figo zako.
Basi hapa kunajiuliza, mnazifahamu figo? Mnafahamu kwamba mimi na figo zako mpaka unipigie kwa kwamba unakufa haraka. Unajiuliza, hivi huyu ananipenda kweli? Anakupenda, ila ni kiumbe hakiko serious. Wewe uko serious, ndio maana nateseka naye. Hujawahi kuona mabinti ambavyo hawako serious? Unamwambia tuonane hoteli, anasema sawa. Haya, tuagize chakula, anasema okay. Unaagiza nini? Chips kuku. Sina nini. Unafikiri uko serious? Vyakula vinaletwa, maboksi ya juisi, vitu viko hapo. Anagusa kidogo. Anasema lakini leo sisikii appetite. Unamuuliza, sasa kama ulikuwa usikii kwa nini uliagiza cha gharama? Yaani mimi nimejipinda, nimetafuta hela, lakini hayuko serious. Anasema mimi sisikii kula. Sasa babe, I lose appetite. Anakunywa soda, ameiacha robo tatu, amegusa tu kidogo, ameshusha sasa, hey, ina sukari. We siku zote usiwe umeagiza mwenye koko. Unatamani ule alivyobakiza, lakini unaona sasa nitaonekana na njaa sana. Na wahudumu wako pale wanakuangalia. Maana wako wahudumu wa hoteli wanaomalizia vitu vya wateja. Kwa hiyo wanaangalia pale, wamefika tayari. Tayari? Yule anasema ya, toa. Sasa wakati wanatoa na moyo wako unaenda. Alafu hayuko serious kiasi hicho. Wenzetu wazungu ndio maana wenzetu hawaogopi. Kikipika chakula anasema hey, naomba foil. Funga hii. Hataki kuacha hela. Nyie mnaojidai mna hela hela unaumia ndani. Unaumia ndani. Walipotusaidia kuleta glass na soda, wanamaanisha ikikushinda tafuta alternative nyingine ya kuondoka nayo. Hey, waambie naomba take away, nimiminie hii, naenda na kunywa pole pole njiani. Hawa hawako serious, hawa na hela za watu. Unanunua zawadi nzuri ya gauni la maana, unampelekea, ukifikiri yuko serious atashangilia. Anasema, oh, okay. Hii anayo hata mama bishop anayo na nini, oh, so tutakuwa kama uniform. Anasema, anyway, by the way nashukuru. Unataka kuvunjika moyo, usivunjike moyo. Hawa viumbe sio serious. Mwanaume analeta nyama, mama naiangalia, anasema kwani uliwaambia tumefuga mbwa? Anasema kwa nini? Bones, bones, mifupa. Kesho yako unajikakamua, unatafuta steak, steak kabisa. Mama steak. Anasema haina hata mfupa. Supu haiwezi kuwa nzuri. Supu inatakiwa iwe na mfupa. Ndio mwisho unajiuliza, huyu kiumbe naishi naye hivi nitafanyaje? Wewe endelea kuleta nyama, endelea kubadilisha ya mifupa steki, mifupa steki. Kwa sababu ukisema unazira, hawa viumbe hawajawahi kuwa serious. Wamama munaishi na viumbe wanaume ambao sisi wanaume hatujawahi kuwa serious. Shida nyie mnateseka, mko serious na sisi, wakati sisi wala. Unateseka, unapika jikoni, unalia machozi, unakata vitunguu, unanihangaikia mimi. Mimi niko tu hapa naangalia TV. Unaweka chakula mezani, babe, chakula tayari. Okay. Yupo WhatsApp, yuko Facebook. Babe, chakula kinapoa, nakuja. Babe, sasa wewe umeteseka, umelia na machozi, jitu liko lina chati tu. Unamnawisha mpaka mikono inakauka. Unamuuliza, nikupakulie nikuletee ikiwezekana. Yaani umeteseka jikoni, unakuja kuteseka kwenye meza. Unampakulia, unamletea, umeweka kingi, kapunguze. Unapeleka, unapunguza, umepunguza sana, ongeza kidogo. Mpaka unajiuliza, hivi huyu mateso yote nayopata ni vile ving'ombe vyake alivyovileta kwa wazazi, ni vile vinguo vyake vile alivyovileta vitenge na mashoka, na vile vikondoo vingine vilikuwa vinaanguka vinasimama, ndio vinavyonitesa hapa nyumbani hapa.
Kesho nataka nikwambie kwa nini nasema hawa hawako serious. Kwa sababu wewe ndio uliye serious. Hao jirani wako wa kushoto na kulia, hao ndio nao wasema wewe huna shida, huna shida kabisa. Na wewe na mimi tusikosanie bure, kwa sababu sizungumzi habari zako. Jirani mwangalie, mwambie anakusema wewe, mimi niko salama. Mwambie mimi na mhubiri hatugombani, si tunaelewana. Na mwangaliaga kwa social media, ni rafiki yangu, mimi ni fans wake. Kwa hiyo hatuwezi kusemana vibaya. Tatizo ni wewe, jinsi ya